Haya, rasmi kabisa na kuleta katika mwendelezo wa burudani hapa kali sana. Tunakutana katika part 2 ya The Champion. Baada ya kuangalia sehemu ya kwanza ama part ya kwanza, inazidi kusonga mbele na Dume la Visiwani, jamaa lenye voko zake kutokea AVC, tunazidi kuwakilisha vibaya sana. Hatimaye tunazidi kuwasha moto katika wakati mwingine mzuri sana. Kwa hiyo tulia hapo hapo ulipo, tuendelee kupata kilicho bora zaidi, au sio? Tulishia hapa sasa wakati ambapo bwana mkubwa wa kumwita Chaz au bwana Joka alimshinda yule bwana mkubwa kule ambaye alikuwa anaitwa Champion haya maeneo. Sasa kuna bwana mkubwa anaitwa Bob Uppercut. Ehe, inasemekana ni the Champion na kuna pamoja limetengenezwa kati yake sambamba na bwana mkubwa kule Chaz, eh? Aweza kumuita the Joker. Sasa anasema leo ndio siku yake ya kwanza kabisa akiwa anafuliwa kwa ajili ya pambano lake la kwanza. Hayo mapambano, hayo mazoezi ndo balaa. Vitu vya kupiga huko kujitengeneza hawezi kuwa sawa na jibomunda mwenyewe. Haya, wamemwekea na bia hapo, akishindwa akichoka na kula chibuku kidogo, mambo safi sana. Toba we. Hayo mazoezi, akaona ushenzi. Mazoezi gani haya? Ah, nimechoka, acha nikapiga zangu bia zangu. Ngoja kwanza basi nitengeneze vizuri. Ora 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 ora. Toba. Hii nondo au toba? Nini tena hii? Si kanajibonda na trekta, anasema anajitengeneza mazoezi, kumbe trekta hii. Au labda nimeelewa vibaya. Ya kwanza ninyanyue chuma kidogo. Sasa chuma baada ya kunyanyua kupeleka kichwani, kwenye kifua, ananyanyua kutembea nalo. Hao wenzake wanashangaa, "We, njoo fanya mazoezi hapa. Huu muda wa kufanya mazoezi sio muda wa kulewa. Njoo hapa fanya mazoezi." Toba we. Akienda na mbomonda mwenzie, akirudi na mbomonda mwenzie. Akaona anamchosha, akaona basi aje zake kwanza kushoto atulie, aangalie maisha yanasemaje. Haya ni maisha baada ya kupata kazi, maana alikuwa anakaa yuko ana kazi yote yuko broke. Sasa mambo yako mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuja hapa akapata kazi. Wakati upo na bila sema mshenzi huyu. Mbona kama biskuti tukimpata tu chapu tunamaliza mchezo. Pesa kama zote tunakuwa za kwetu tena. Tunatuwekea mpambanaji kama wamekona na kwa shako mpambanaji gani? Oya. Oya, namzuka ba. Haya. Akaamua sasa endelee na mazoezi bwana Charles, maana naona mambo yashakuwa mengi na hataki tena mazoea. Kidogo pombe, kidogo mazoezi, au sio? Wanasema kazi na dawa. Sasa pombe yenyewe hiyo pia anajipaka usoni, kwenye viatu, kwenye miguu, yani da. Huyo ndo Charles. Pombe anapitisha sikioni kutokea mdomoni. Hatari. Amekuwa kama zuguyugu. Sasa wakati toka nje, sana kutana na Sarah Komo huku. Jamani. Edna inasemekana ni mtoto wa trainer. Sasa wewe Sarah Komwe, unaonaje ukanipa namba yako ya simu sasa, kwani unaona kwanza anafanya chuma. Muda sio mrefu naota six pack hapa. Unaona niko na jitihada na mazoezi mimi, hata Dola DJ yanishindi, unaona? Aise nimevunja bungu bungu toba Arabi. Nimevunja bungu bungu. Sasa mama namba ya simu basi bwana. Unajua ni vizuri tukakata hapa kidogo au nikotee kofia yangu kwanza. Sasa namba ya simu inakuwaje? Mimi mwenyewe bado sijaolewa. Sasa baba anamuogopa. Usimuogope babako bwana, babako ni mpumbavu tu, asumbui. Unajua babako ana tabia ya kujikunaga kunaga kalio. Sasa jamani, samani natongoza maka nijibongeza bongeza mwenyewe. Mpumbavu afanye mazoezi na kuja kukaa naongea na binti yangu, mshenzi huyu. Sasa mzee kaona anaongea na binti yake. Wewe bwege, mazoezi. Kwenda kwenye mazoezi. Pumbavu. Akamwangushia tena baba mwenyewe, baba mkwe akamwangushia chuma hiyo. Nimesema fanya mazoezi pale, piga push up. Piga push up. Mazoezi ufanye na kaka anaongea na binti yangu tu. Pumbavu nini? Da, sasa anaambiwa piga push up. So hivyo push up gani hizo unanyanyua kishundu? Kaa vizuri kudadeki. Kaa vizuri usinyanyue kishundu. Sasa kapigwa risasi kwenye kishundu tena da. Inakuwaje huyu mzee anataka anasema hauwezi kumpata binti yangu kama fanya mazoezi. Fanya mazoezi umpate binti yangu. Haya. Piga push up. Asa piga juu. Unapigaje kwenye kishundu babu? Ehe. Akaona kimbie kimbie kidogo maana unaona haelewi. Haya. Hayo ndo mazoezi yanaandaliwa kwa ajili ya pambano lake la kwanza. Kwa hiyo sasa wanamtengeneza. Ehe.
Vizuri sana, vizuri. Bwana mdogo, una juhudi ya mazoezi, utafika mbali, utafika mbali. Asa binti yangu ongea naye tu, nakupatia bure ya Mungu. Nakupatia bure binti yangu. Sasa akapatiwa binti bure baada ya kuona ana juhudi ya mazoezi. Wakati huo kibonge mafuta aweza kumuita bwana Tambi Tambi. Anaangalia na kuaje sasa kuhusu mpinzani wake. Basi akuishia pale. Chazi yuko anafanya fanya mazoezi yake kama kawaida. Akaona achukue kamba kwanza aendelee kutroti troti namna hiyo. Safi tu. Makida makida hayo. Lakini wakati kuna mtu anakuja anachungulia chungulia. Sasa sijafahamu bosi anakuja kuongelea angalia kitu gani. Akaona aingie ndani kabisa. Na ameona kuna mrembo yuko pale. Sasa yeye anamtaka mrembo, nafikiri huyu bwana mkubwa. Bado Chazi anazidi kufanya mazoezi maka. Asema mpumbavu, hana pesa na kana wanawake wazuri. Sasa kaja kujikosea kakaa hapa. Saa ngapi asiangushwe? We pumbavu. Kwa sababu kuna kamrembo kuanguka kwangu sio tabu. Mama, naomba basi namba yako ya simu. Wewe madevu wewe. Niangalie, ongea na mimi hapa. Unaongeaje na mpenzi wangu? Hebu wewe nenda kule kwanza. Bwana mdogo. Unasema eti unataka kushinda bosi kwenye masuala ya mapenzi. Angalia kushoto, usiangalie vishundu vya wanawake za watu bwege. Sawa, bila tabu. Pumbavu kabisa. Una hela, sura una, alafu unataka kujifanya unataka wanawake wazuri. Mimi nina pesa wewe. Sasa sikiliza, nataka nikupatie pesa kwa sababu una pesa, upoteze kwenye ile pambano ili mradi umpatie mchumba chochote kitu. Akapiga hesabu 50,000. 50,000 sio ndogo hii unajua. Nikupatie 50,000 unafanya mambo yako vizuri sana unajua. Sasa mimi hapo ndo boss, top la maboss. Shika pesa hii bwana, acha ubwege wewe. Kamkunguta kwanza, unasemaje? Bwege ni nakukunguta na pesa nachukua, pumbavu. Unanipiga kofi mimi, unanijua wewe? Vipi mwanangu? Mazoezi yanaendelea? Anasema yanaendelea ndio. Haya, kaona hii pesa ili asishtukiwe, akaitia kwenye socks ile pesa. Maana anaweza kaja kumtafuta hapa, anataka pesa yake. Sasa boss anaamka, nimepigwa na nondo, nimepigwa na nyundo, ama nimepigwa na nani? Beleshi. Basi jamaa anaendelea kufanya fanya mazoezi yake kama kawaida. Watu wanamletea laana mchana mchana, tunataka apoteze pambano, pumbavu kabisa. Akaona yeye haiwezekani hata mara moja. Haiwezekani apoteze pambano mimi we. Boss amemind. Ehe. Huyu fala yuko huku ndani, alafu amenipiga mimi na akanichukulia la fedha zangu, pumbavu huyu. Nitamfanya kitu mbaya. Aha. Sasa jamaa yuko busy na mazoezi kama kawaida. Anasema mpumbavu, nikimkamata lazima nimnyoshe kwanza. Namnyorosha vizuri na pesa yangu anarudisha. Pumbavu kabisa. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa kwa bahati mbaya akarushwa tena rungu. Anapiga na rungu. Wewe bwege. Unapiga na rungu. Jamaa anacheka, nimemweza. Nimemweza. Wewe, akamtia lingine la kichwa. Pumbavu. Huu ni ukosefu wa adabu. Sasa bwana mdogo, hebu njoo kwanza hapa. Wewe vipi babu, unanishikashika, unataka kuangalia vyombo vyangu huku ndani babu vipi? Oya, vipi? Ngoja kwanza. Unakumbuka lile nilokupatia? Tuachane kwanza na masuala ya ugomvi. Pesa yangu umechukua ile deal vipi? Nimekwambia upoteze. Babu njoo huku. Oh, unataka kuangalia nini huko nyuma eh? Vipi babu? Sikiliza sasa, kimya kimya, watu usisikie bwana, wakisikia itakuja kuwa gumzo. Tabu tabu taratibu. Nataka wewe upoteze ile pambano, pesa itaongezeka na kukuletea advance tu. Advance tu babu. Hebu ngoja kwanza. Nywele zangu na nywele zako. Nywele zangu nyingi bwana, hebu acha ujinga. Nitakufikiria kwenye hilo swala lako, hamna tabu. Haina tabu, nitakufikiria. Unataka nipoteze pambano, si ndio eh? Hamna shida. Asema vizuri sana. Pambano lake lina pesa nyingi. Kudadeki rusha kushoto huko. Sasa mwana nipate shida lakini nakubali tu, nashukuru tu kakubali. Kakubali kushindwa kwenye pambano, maana kama akishinda huyu pesa zangu zote zitakuwa zimekwenda. I say basi tutengeneze partner kwenye biashara. Kama ukifukuzwa huku utakuja kwenye jimu yangu, mimi nina jimu kubwa tu. Unaingia kwenye jimu yako kufanya nini? Bweke nini? Niko busy kwanza niache. Sasa akafika mmoja ya watu hapa. Oya, sasa sikiliza. Huyu mtu kashaondoka. Fanya kama nilivyokuelekeza. Wageni wanatakiwa wakae kule, hii ni sema mazoezi, sio sema kupiga story hapa. Akamkunguta na kitu kichwa. Bwege. Sasa mbona unanikatakata kati pesa yangu ushachukua wewe? Kama vipi basi rudisha pesa yangu bwana. Haiwezekani nakupa pesa afu unaniletea kutokuwa na adabu. Sikiliza basi. Acha koti langu wewe, mimi ndo mtu mwenye pesa, tajiri, sompa, sonko. Sikiliza, mimi nishakwambia Niache kwanza, niko bize. Uko bize na ubize gani wewe? Mimi najua kabisa utafanya kila kitu. Nitakutia chuma, umtie chuma na nijitie chuma mwenyewe. Nitapasua vyombo vyako huku babu. Usipasue hivi vyombo hivi havipaswi kupasuliwa. Nitakupasua. Hayo ni kutoa ubongo. Asa unamtolea nani ubongo hapo? Mtoe nani ubongo bwege? Akamtilia mimaji kwanza. Jamaa, huu ni ukosefu wa adabu. Nimelowesha namna hii. Una maana gani kunilowesha? Akamletea kofia lake. Haya, endelea kuoga na uogege tena. Hujaoga kwenda huko nje. Shambo sema mazoezi kuja kusumbua watu hapa. Bwege nini wewe? Potea. Potea nasema. Sasa mbona mwenyewe nashindwa tena kufanya kile kitu? Haya, ngoja niendelee na mazoezi kama kawaida. Jamaa kwenye sema ya kufanya mazoezi akaamua kubembea. Hatari sana. Anyway, hii ni sehemu ya pili na pambano lazidi kuandaliwa kwa ajili ya Bwana Charles na sijafahamu kinachoweza kuendelea ni nini. Itafaa sana kama tutakutana katika nafasi ya tatu ya burudani kali sana hiyo unaita Mikwekwe Time, The Champion na Jebby DJ The Champion, au sio? Asante sana bwana, au sio?